Tuko na dogo hapa bwana. Huyu ni miongoni mwa wadau sana wa michezo na wadau wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu hii ni mara ya pili nadhani tunakutana naye. Awali tulishakutana naye na tulishakufanya naye interview na tufuatilia kupitia Sanga Media, nadhani mlishaiona interview ya bwana mdogo. Lakini leo tupo naye tena, tunaweza kukutana naye tena uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini nataka pia nimuulize kitu kidogo sana mdogo wangu aweze kuniambia. Leo timu ya taifa ya Tanzania imeshindwa kupata pointi 3, lakini imeambulia pointi 1. Je, anahisi labda wapinzani wa Taifa Stars wapi walikuwa wako bora zaidi ukiachana na mechi zingine zilizopita? Dogo, mambo vipi?
Safi, mambo yako safi.
Naomba uniambie sasa tathmini yako ukiwa kama wewe ni miongoni mwa wadau wa michezo au ni mtu ambaye unaweza kutoa data nzuri za michezo, unahisi labda timu ya taifa wapi iliweza kushikwa mpaka ikashindwa kupata matokeo na kuondoka na pointi 3?
Support ilikosekana kwa wachezaji, kwa maana technical bench wachezaji walioanzisha ilikuwa ni kujaribu akina Pascal Msindo kujaribu na wenyewe kwamba nafasi kwa wale Central Africa wenyewe waliweka kikosi cha kwanza, kwao ndo walipoanza kutuzidi. Ukiangalia tuzidi eneo la katikati, Yusuf Kagoma alikosa support. Tuliona Faisal naye mara ataenda kucheza namba 10, sometimes atacheza namba 8. Kwa hiyo Taifa Stars ilikosa support. Kwa nini Hemed Morocco alifanya hivi? Alifanya hivi kwa kuwapumzisha wachezaji nje akina Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na wengine, kwa sababu tuna mechi kubwa inayofuata ya robo finali, ambapo mechi hii tunahitaji wachezaji wawe na power, wawe na energy. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Hemed Morocco na nilipenda kitu alichokifanya kuwapa support wachezaji wengine, na hii kwa mechi inayofuata naomba tu support kwa mashabiki, serikali iendelee kutoa support ya hamasa, tuje tucheze, kwa maana mpinzani tutakutana naye ni kati ya Morocco au Kenya. Kwa yeyote, sisi hatuogopi yeyote, hata kuja hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa upande wa Clement Mzize, Mzize ni mchezaji mzuri ambaye wengi wanasema anacheza namba 9, lakini anacheza namba 9 yule anacheza kama winga. Kwa upande wa Taifa Stars tuna uhaba wa namba 9, tuna uhaba wa mbadala wa Yusuf Kagoma. Tunaona mechi mbili zile alizokuwa yupo namba 6 pale palikuwa watu ndio wapinzani wanatumia pale kupita. Kwa hiyo yote kwa yote na support timu ya taifa, tumemaliza kundi B tukiwa na alama 10 na sisi ndio tukiwa tunaongoza kundi hilo.
Nataka niambie kitu kimoja kwamba Hemed Morocco ni kwa nini labda aliamua leo hii kuweza kuanzisha kikosi kilichoanza leo hii? Je, kwa sababu tayari alishashinda mechi tatu, mechi ya leo kwake akaona kama vile haina umuhimu, au nipe tathmini yako sasa wewe, mawazo yako, mtazamo wako, unahisi ni kwa nini aliamua kuanzisha wachezaji waliocheza leo?
Ya, kikosi cha leo aliamua kuanzisha kwa sababu aliamini tayari kashapita moja kwa moja, haina haja tena kutumia nguvu kubwa kwenda, haina haja kwenda kutumia nguvu kubwa kuanzisha kikosi cha kwanza. Aliyakuwa kuna wachezaji wengine wanahitaji kucheza waoneshe kile walichonacho. Kwa hiyo Hemed Morocco na technical bench walitumia akili kubwa sana kuanzisha wachezaji wale nje, wakina Pascal Msindo, wakina Nassor Saadun na hao wengine. Kwa hiyo hii aliachia nguvu, ujue akiba haiozi, akiba kama haiozi. Kwa hiyo Hemed Morocco aliachia akiba, kwa maana hapa tutakaa kama siku 5 tu, siku 5 au kama siku 4, watarudi tena, tutacheza robo finali, ambapo robo finali ni nje ndani. Kwa hiyo inahitajika nguvu kubwa sana, tofauti na haya mashindano, kwa maana labda nikifungwa mechi itakuja mechi ijayo nyingine nitacheza. Hapana, hiyo haipo hivyo.
Okay, ukiwa kama wewe ni kijana ambaye una ndoto pia za kuja kuwa ni mchambuzi mkubwa sana wa masuala ya michezo, tumeshuhudia miongo mingi iliyopita nyuma, mara nyingi sana washabiki wamekuwa ni wazito sana kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini awamu hii inakuwa ni tofauti kidogo. Tunashuhudia umati mkubwa wa watu wanajaa katika uwanja wa Taifa. Unahisi ni kitu gani sasa kilichobadilika mpaka sasa hizi Watanzania au mashabiki wamekuwa na mwamko mkubwa sana kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Serikali inavyojitahidi kutoa hamasa ikiongozwa na Mama Samia ambaye anajaribu kutoa hamasa, ananunua tiketi na watu mwende uwanjani. Kwa maana yeye alinunua tiketi na deni likabaki sisi kwa mashabiki. Mashabiki tukaja uwanjani, deni tukawa hatuna. Deni likabaki kwa wachezaji. Wachezaji na wenyewe wamemaliza deni, wamepambana kwa jasho, wamemaliza hatua ya makundi tukiwa na pointi 10. Lakini yote kwa yote hii kwa sababu hata vilabu vyetu vikubwa kwa maana ya Simba, Yanga na Azam wanavyoendelea, wadhamini wao wanatoa hamasa, sapoti mashindano wanaoshiriki. Ukiangalia Simba msimu huu kafika fainali kombe la shirikisho. Yanga naye alicheza ligi ya mabingwa japo alishia hatua mbaya, lakini ile ni support, confidence wanakuwa nayo, wanajua ni mashindano yale yale, tofauti ni jina. Ile ilikuwa kombe la shirikisho na ile ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ile hamasa, mashabiki wanazidi kuongezeka uwanjani.
Na GSM wananunua tiketi, Mohamed Mo wakiongozwa na Mama Samia anatoa hamasa kila siku, hamasa zinatolewa kwa watu, tunazidi kujaa uwanjani, na tunaahidi tu, tunamwambia mama kuwa mechi ya robo fainali tutajaa zaidi ya leo au zaidi ya mechi ya kwanza tulivyojaa. Sisi tunachotaka hapa ni kombe libaki hapa hapa nchini Tanzania.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana. Asante.
Ilikuwa ni 4 dhidi ya 1. Kibu Dennis Prosper nyota.
Mzize